Hapana, yani niliambiwa nitafute shilingi 100 yenye sura Nyerere ya mwaka 1961 ziwe 100.
Leo hii tumepata bahati ya kufanya mahojiano maalum na Ambrose Malai. Huyu ni mume wa mtoto wa Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie ambaye anafahamika kwa jina la Monica Davie, na huyu ni mtoto wa pili kati ya watoto watatu ambao wamezaliwa kwenye familia ya Nabii Mkuu Dr. GeorDavie, ambapo tunafahamu mtoto wake wa kwanza ambaye alikuwa anafahamika kwa jina la Nisha Davie alifariki dunia, lakini pia alikuwa ni mtayarishaji mkubwa wa muziki hapa nchini Tanzania. Lakini pia atatuambia jinsi ambavyo yeye alivyokutana na Monica, kwa sababu tunafahamu kwa mazingira ambayo alikuwa akiishi pengine ingeweza ikawa ngumu yeye kukutana naye. Kaka, mambo vipi?
Poa tu, za kwako?
Safi, shwari.
Shwari. Mi kwa majina naitwa Ambrose Davie Ambrose Malai, ni mfanyabiashara, niko kwenye wakala wa forodha ama clearing and forwarding kwa Kiingereza, na pia najishughulisha pia na mambo ya siasa. Mimi kwenye siasa, mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi na pia ni hamasa wa wadi yangu ya daraja mbili. Ndio. Monica mimi nilikutana naye mwaka 2011 na mimi nilikuwa rafiki sana na Nisha. Kwa hiyo wakati naenda kumuona Niki, maana Niki alikuwa karibu sana na familia yetu, nikamuona Monica na that time alikuwa anafanya umisi, ilikuwa 2010 I think. Kwa 2011 ile ndo nilipokutana naye pale. Sasa nikamwambia Nisha kwamba nampenda mdogo wako. Nilimwambia tu straight away. Niki akaniambia hivi, bana wewe nenda kamwambia mwenyewe. Nikamwambia nenda kamwambie bwana. Sasa according kwa Monica akaniambia kwamba Niki alienda akamwambia kwamba kuna mtu bwana anaweza akakutafutia akakupa company akakupigisha story, hebu kuwa naye. Sasa ndo pale kaanza all the way, tukawa marafiki, tukaanza kuongea, tuka nini, ilikuwa 2011. Then kuja kufunga harusi, tumefunga harusi 2018. Ndio.
Ilikuwaje ukapata nafasi ya kwenda nyumbani kwa Nabii Mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie kwa ukubwa wake na kwa nafasi yake aliyoko nayo, ilikupa ugumu kiasi gani?
Kwanza ilikuwa changamoto kubwa sana. Unajua kwanza actually Nabii GeorDavie ni nabii mkubwa na pia ni mtu maarufu na anajulikana sana. Kwa hiyo ni Mungu tu ndo alisaidia kuwa na ule ujasiri wa kuweza kwenda paka kwake pale. Lakini sikuenda mimi, nilituma watu wangu. Nilikuwa kuna watu wawili ambao kwa mmoja anaitwa Manjala na mwingine alikuwa anaitwa Philip Arthur. Huyu jamaa niliomba waweze kwenda kwa nabii mkuu, wakaenda kuongea naye, na bahati nzuri walipoenda kuongea naye yule mzee aliafiki vizuri kabisa, na tukakubaliana kwamba harusi arrangement itakuwaje, lakini na pia tukapewa paka hitimisho la mahari ya kutoa hiyo siku, ambayo mahari yangu mimi naikumbuka ilikuwa ni nzuri sana na sitaka nisahau. Hapana, yani niliambiwa nitafute shilingi 100 yenye sura Nyerere ya mwaka 1961 ziwe 100. Sasa kuipata ilikuwa changamoto, ikabidi tuweze kwenda paka kwenye wizara za fedha, kwenda paka BOT na nini. Uzuri wake kuna watu tulikuwa tunajuana nao, kuomba kueleza kwa nini mnazihitaji hizi nyaraka. Kwa hiyo tukaelezea pale, jamaa nilikuwa niko naye kaka fulani rafiki yangu, akasema bwana, unajua huyu jamaa anaenda kuoa sehemu ambao ni kama wale wazee wa Biblia wakina Daudi. Wanaweza kuambia hivi, Daudi alivyoambiwa na Sauli, nenda kalete magofi 100 ya Filisti, alafu ndo nitakupa mtoto wangu. Sasa utayapata wapi? Ndo kama mimi nilivyoambiwa hizo shilingi 100 ambazo ni sura za Nyerere. Ni tukazipata baada ya mwezi hivi. Kuzipata zikaja paka na escort, kwa sababu kuna engineer mmoja anaitwa Engineer Deo ndo alinisaidia. Zilivyokuja hapa Arusha, then tukaambiwa tuzisafishe zing'ae, ziwe safi zimeng'aa. Tukazisafisha zikakaa vizuri, then tukazisubmit ile siku ya kwenda kwa baba, kwenda kumuona na baba akimwona. Sasa tulipofika pale, cha ajabu yule mzee yuko very smart, akachukua mbili badala zile 100. Akasema hizi hapa nimechukua mbili, ikimaanisha ni wewe na Monica, na ile struggle mlotumia kuitafuta hii shilingi moja yenye sura Nyerere ni ile struggle ambayo utakayoitumia kumtunza mtoto wangu, kumlea mtoto wangu, na maisha yenu jinsi mtakavyo Mtakavyoishi, utakavyopambania maono yako ndio jinsi kama ulivyopambania kwenye hizo senti. Na hizo senti nikwambie, hata sasa hivi sinadhani za Mheshimiwa Rais Mwinyi kuzipata ni rahisi, lakini zile za Mheshimiwa Nyerere ni ngumu sana, mpaka watu wengine wanakuwa na imani ambazo sizo. Kwa hiyo mimi unaenda kutafuta, lakini nashukuru Mungu ilinichukua kama 1 month na haikukosti sana, ilikosti kama tu hata 1M I think, lakini issue ilo tukosti ni kuzipata na ule uaminifu. Kwa mimi nashukuru hata mamlaka ya BOT iliweza kutusaidia tukaweza kupata, na nilipata 6,000. Kwa hiyo nikatoa 100, 5,900 zikabaki kama souvenir kwangu mimi. Ndio.
Kwenye harusi nani aligharamia?
Upande wa send off actually ndio upande wa kina Mona, baba ya Mheshimiwa Nabii Dr. GeorDavie aligharamia. Upande wetu si harusi, sisi familia yetu tukagharamia. Yeah.
Budget mliweka kiasi gani? Na walifika watu wangapi?
Kwa budget siwezi kusema, ila obvious kwenye send off kuna watu wengi zaidi ya 1000. Na pia kwenye harusi kwa kuna watu wengi kama 700 hivi I think. Yeah, lakini kwa budget hapo sasa hapo tumeweka kwenye bracket. Lakini kwa nzuri.
Ukitaka kumuoa mtoto wa tajiri lazima na wewe utoke kwenye familia ya kitajiri. Hili kwako lina ukweli?
Hapana, kwa Monica sijaona.
Kwako wewe.
Okay. Unauliza mimi maisha yetu sisi. Sisi maisha yetu tunashukuru Mungu ametusaidia, marehemu babangu Mungu alimsaidia, alikuwa vizuri, na pia si familia yetu kwa vizuri, tunashukuru Mungu. Na pia mimi kumfuata Mona haikuwa kwa sababu ya hizo familia ni hivyo. No. Monica ni msichana ambaye yuko tofauti. Yaani ni mtu ambaye yuko down to earth. Kwamba yeye angalii jinsi familia iliyotokea. Yeye ni msichana hata anaweza kapita hapo barabarani usio kujua kama ni mtoto wa Nabii Mkuu Dr. GeorDavie. Kwa hiyo mimi tulivyopendana mimi na yeye ilikuwa ni true love. Ndio maana tulikaa kuanzia 2011 mpaka 2018 ndo tukaoana. Tulikuwa tuchezeani wala nini. Kwa hiyo mimi kukutana naye ni ile moyoni tulitoka kumpenda. Maana kabla yake kulikuwa kuna mdada mwingine kwa natakuwa niwe naye, na hiyo nishasema hata kwenye interview iliyopita kwamba alikuwa ni upande wa upinzani, na kipindi hicho chama chake kinashika nchi na ni mtoto wa kiongozi mkubwa, lakini nilikataa kwa sababu moyo wangu ulikuwa kwa Mona, na nashukuru Mungu ilienda hivyo kama ilivyotakiwa. Maana kwa hiyo sasa sisi haijaunganishwa kama zile familia zingine kwamba mtoto wa huyu atakuwa moyo. No, nothing. Ni moyo kwa moyo imeenda. Mimi kikubwa kwanza nataka nipeleke shukrani zangu kubwa kwa babake Mona, Nabii GeorDavie. Namshukuru sana kwamba amekuwa very supportive father. Maana mimi actually babangu amefariki. Kwa hiyo pia ule ni babake Mona na babangu. Kwa hiyo namshukuru sana kwa support yake ya kiroho, ya kimwili, ya mambo yangu ya siasa. Nashukuru Mungu sana. Amenisupport sana mimi na pia namsupport mke wangu sana. Na kingine pia shukrani kubwa kwa sababu kama mwana CCM napenda kumshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa jinsi anavyoiendesha nchi ya Tanzania, na naomba Tanzania wote tuweze kumpa miaka 5 tena Rais Samia Suluhu Hassan, na tunaona kama kwa mambo wasanii alivyofanya mpaka wamesafiri wameenda Korea na vitu vingi anavyoviendelea kuvifanya katika taifa letu. Na kingine watu waendelee kuangalia Millard Ayo. Na cha mwisho nampenda sana mke wangu.